Aya, tunaendelea na maswali yetu ya hapa na pale, na hususan kama kawaida tunapenda sana kuuliza maswali yakihusiana na mapenzi, kwa sababu tunajua mapenzi ndiyo yanawaumiza watu kwa asilimia kubwa kuliko kitu chochote duniani. Leo naenda kuendelea kumhoji maswali Mr. Ocean Patrol. Nitaanza na swali moja ambalo kupitia hilo swali ndilo tutaendeleza maswali mengine. Mr. Ocean Patrol, mambo vipi?
Naam, fresh kama kawa.
Shwari, mishe vipi?
Good, good.
Okay. Nikuulize swali, upo tayari?
Yeah. Kabla hujaniuliza swali, nitaka niongezee kwamba mapenzi yanaumiza dunia ni vitu viwili ambavyo binadamu anawaza sana
Kipi na kipi?
ni maisha na mapenzi.
Maisha na mapenzi.
Yaani pesa na mapenzi.
Sawa. Na leo tunakuja kuzungumzia sana katika swala la mapenzi, na ndio maana nimesema nina swali moja ambalo nataka nikuhoji.
Yeah.
Kupitia hilo swali ndio tutaendelea kuulizana maswali mengine kupitia majibu yako. Mr. Ocean Patrol, je, unahisi ni wanawake wenye tabia zipi wanaongozwa kuumizwa kimapenzi?
Mm. Wanawake wenye tamaa ndo wanaongoza kuumizwa kimapenzi. Mwanamke mwenye tamaa anaongoza kuumizwa kwenye mapenzi.
Unaweza ukatuambia ni kwa sababu gani wanawake wenye tamaa ndio wanaongozwa kuumizwa kimapenzi na sio wengine?
Mwanamke mwenye tamaa anaongoza kuumizwa kimapenzi kwa sababu anataka vitu vingi, yaani anakuwa na majukumu mengi ya kutimiziwa kuliko kipato cha mpenzi wake.
Sasa je, ikiwa hivyo wewe una majukumu anakiwa na majukumu mengi kuliko kipato cha mpenzi wake, ndio sababu ya kumsaliti mpenzi wako?
Inawezekana kwa sababu mtu au mwanamke akiwa na majukumu mengi zaidi kuliko kipato chako, italazimika kwamba wewe uishi maisha ambayo hayana malengo, yaani uishi kwa kuliwazwa na yeye, yaani uishi, yaani hata bajeti yako ambayo unaweka unaweza ukaenda kuichukua ukaja kumpa yeye ili kumridhisha, kwa sababu kawaida yao hawaliziki. Kiufupi, mwanamke mwenye tamaa hata kama ukimnunulia gari hawezi akaridhika akasema basi mpenzi wangu sasa hivi fanya kitu chako. Hawezi kukuachia hata dakika moja ufanye malengo yako. Atachotaka yeye akitaja kitu ukitimize. Kwa hiyo ndo inachukua kwamba umejiwekea kila kimoja unampelekea yeye, ukifikisha 50,000 unampelekea yeye. Sasa kama labda ulikuwa unaanza kumtongoza akakukimbiza kiivo, umempa 30,000, anahitaji pesa, hapo utaona kwamba ngojea nifanye kitu shortcut, kitu kinaitwa shortcut. Unaweza ukamwitia labda 100,000 au 50,000, akasema huyu kwa sababu nahitaji kumpata au kwa sababu kala cha kwangu siwezi kumwacha hivi hivi. Unaweza ukamwita ukampiga nani wanaita kumpiga mashine, alafu kampa 50,000 na majia yanagawanyika, kwamba akiondoka ndo hakuna kurudiana tena.
Sawa, nimekuelewa. Je, unahisi wenyewe wanajijua kwamba mimi nina tamaa au wewe ndio utakiwa uhisi kwamba mpenzi wako ana tamaa? Wao wenyewe wanajijua?
Kikawaida mtu mwenye tabia mbaya hawezi kujijua, na
Utawasaidiaje ili waweze kujitambua?
kuwasaidia wajipime wao wenyewe kwamba wameishi na watu wangapi au wanaishi kwa muda gani katika mahusiano yao, alafu atafute sababu gani fulani aliniacha, sababu gani fulani niliishi naye akaniacha faster. Sasa hapo ndo atapata jibu la maswali au kujua kama yeye ni mtu wa aina gani.
Unahisi kwamba sababu inayomfanya mwanamume Amuache mwanamke ni tamaa peke yake?
Na Kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya mwanaume amwache mwanamke wake.
Ila kwa nini umesema unatakiwa ujipime wewe mwenyewe kwamba ukiona unaishi na mwanamme ndani ya muda mchache kisha anakuacha ujikute kama wewe ni mwanamke mwenye tamaa? Kwa nini wewe umeichukulia hiyo sababu kwamba kuachwa na mwanamke mara moja, kuachwa na mwanamume mara moja, basi hiyo ni moja ya sababu ya kujipima kama mwanamke?
Sio mara moja, Nimeongelea mara nyingi, na hiyo sababu nimeipitisha kwa sababu kwamba tupo katika topiki ambayo inaelezea masuala ya tamaa. Sasa vingine vinakuwepogo kama vionjo, kwa sababu unaweza kuachwa na mpenzi wako kwa sababu hauna mzuka kitandani. Unatakiwa kimapenzi mpaka ufosiwe, yani mpenzi wako atumie nguvu nyingi. Tabia ya kutumia nguvu nyingi na tamaa waga zinaendana sana katika haya mambo, katika mapenzi. Mwanamke ambaye mwenye tamaa waga kwanza mapenzi kwake kwamba yanakuwa machache, kwamba mizinga mingi mapenzi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaachwa kwa vitu hivyo.
Okay, tunashukuru sana Mr. Ocean Patrol. Tuseme asanteni kwa kutuangalia.